Kingine sijaongea na Cawabe hili. Mwaka jana Simba waliamua kuriski na nilifurahi sana kuleta mwalimu ambaye sio watu wanayemtarajia kwa makubwa. Mwaka jana Simba waliamua kuriski kuleta mwalimu ambaye sio watu wanamtarajia kwa makubwa. Namzungumzia Fadlu Davids kutoka Afrika Kusini. Na mimi niliamini, mimi ni mmoja kati ya watu wanaoamini kwenye mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Lakini kwa ujumla wake lazima uwe na project ambayo unajua inaelekea pale ili uziweze kuzifikia hizo, kwa sababu wanasema there is no mission without vision. Yani huwezi kuwa na mission kama hujui vision yako ni ipi. Sawa, wewe ni mwanariadha, unakimbia kilomita ngapi? Yani unaishia wapi? Wewe unapigana ngumi huko ulingoni raundi ngapi? Hii mechi unacheza wewe kiboko, in position ipi? Midfielder, holding au attacking, striker, keeper, beki wa pembeni, wakati. Kwa lazima ujue unaelekea wapi. Kwa mimi nilifurahi kuona wameriski kuleta kocha ambaye hana profile kubwa. Kama ukirudi nyuma hapo kina Patrick Aussems, Steven, Robertinho, Benchika ambaye alikuwa kocha bora barani Afrika 2023. Nakwambia hivi kwa sababu Benchika ndo aliyeshinda fainali ya kombe la shirikisho akiwa na USM Alger dhidi ya Yanga. Akaenda kushinda Super Cup, yani bingwa wa klabu bingwa Al Ahly na bingwa wa kombe la shirikisho USM Alger wanacheza mechi, alafu bingwa akawa USM Alger Super Cup against Al Ahly. Benchika akawa kocha bora barani Afrika. Hao maprofaili yao ni makubwa. Hao wote walifeli, lakini Fadlu alituahidi promising kwamba kesho nitawapa hiki, na ana improve kila siku wachezaji wake. Na kizuri zaidi, Simba iliongeza wachezaji 7 kwenye kikosi cha kwanza, 7 kwenye kikosi cha kwanza waliingia directly. Kamara, Abdurazak Hamza, Shemaloni alikuwepo, lakini huyu Kalabu, Chalabu sijui mnamuita huyo, Chamo, aliingia Kagoma, aliingia Jean Charles Ahoua, aliingia Ateba au siku nyingine anacheza Mukwala, aliingia Elia Mpanzu Kibi Sawala. 8 players walirotate kwenye kikosi cha kwanza. Nouma alikuwa anaingiaga sometimes kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Wakongwe alikuwa ni Kapombe, Kibu Dennis Prosper Mnyama. Hawa ndo walikuwa wakongwe. Lakini waliokuja msimu mmoja nyuma kabla ya Fadlu alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma na Shemaloni Fondo. Sasa wapi ambapo tulianza kuwa na wasiwasi? Hakuna benchi la ufundi. Fadlu Davids aliondoka. Yuko wapi Kamara? Majeraha. Abdul Razak Hamza majeraha. Kagoma sio yule tena. Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kaondoka kaenda Yanga. Fabrice Luamba Ngoma kaondoka. Elia Mpanzu Kibi Sawala chali. Jean Charles Ahoua sio wa msimu jana. No Ateba, no Mukwala. Kibu Dennis namba hana. Sasa hilo peke yake linakiashiria kwamba kuna pahala ilifaa hiki kikosi kibakizwe. Hiki kikosi kingebakizwa kwa kile ambacho walichodeliver mwaka jana, kutoka nafasi ya tatu ya ligi mpaka kuwa title contender mechi ya mwisho na Yanga. No matter kapigwa chuma 2-0, lakini alikuwa title contender mpaka mechi ya mwisho. Simba ilikuwa ina misimu minne, Yanga anabeba ubingwa bado mechi 3-4. Lakini mwaka jana Fadlu alifika na Yanga mpaka mwisho njui.
Finali.
Yes. Kutoka Simba kuitwa mwaka robo, Fadlu kaipeleka Simba mpaka fainali ya kombe la shirikisho njui. Hiyo ni improvement kubwa. Kutoka Saido Ntibazonkiza 2023 alifungana na Fiston Kalala Mayele top scorer mpaka Jean Charles Ahoua kiungo mshambuliaji aliyekuja kwa msimu wa kwanza top scorer. Hawakuishia hapo Simba. Kutoka Manula Aish Salum Air Kuwa top golie miaka 2018 17 huko mpaka 2025 Pin Pin Kamara kawa top golie. Umeona hiyo improvement hiyo? Hawa wachezaji wote na benchi lake hawa walikuwa na msimu huu mmoja. Hapa ndo failure ilipotokea, kuruhusu 80% hivi vitu vyote vipangalanyuke. Kwa kama umekubali kupangalanyua, lazima ukubali kuanza upya kutengeneza kama ulivyotengeneza mwaka jana. Kwa hizi sajili zilizofanyika, hii ni short term plan. Hii nishikie nikushike tushikane. Nishikie nikushike tushikane kwa muda. Huwezi kumleta, sina maana mbaya na kuamini, naamini potential yako, ni nafasi yako pia, unaweza ukatu prove wrong, sisi tutafurahi kwa sababu ni potential katika taifa. Kibabage. Kibabage wewe ulionesha kabla ya Mligo. Mligo ni mdogo wako, intake ya pili nyuma. Kwa sababu Kibabage intake yako wewe imetangulia ya kina Dickson Job. Ndo ikaja intake ya kina Pascal Msindo. Ndo ije ya Mligo. Mligo ni mzao huo wa tatu. Kibabage alitangulia kwa sababu Kibabage nyuma yao wapo kina Gadiel Michael kule Kamwagi. Sawa, nyuma yake tena na yeye wapo kina Yasini Mustafa. Wote hao walipita Yanga kwenda walau nani atakuwa Shabalala. Hizi zote intake hizi zimefeli. Na hatusemi zimefeli ni kwa sababu Shabalala klasi yake iko pale na amekuwa na consistency. Kwa hiyo nyinyi wote mna uwezo. Mligo potential kubwa sana and we so proud of you my young brother. Lakini vile vile Kibabage, I'm so proud of you and I wish all the best. Ukaoneshe. I wish you all the best. Ukaoneshe ili mnyama anufaike. Mnyama akinufaika, taifa linanufaika. Taifa linanufaika vipi? Iwapo Yanga inafanya vizuri, Simba inafanya vizuri, Azam FC inafanya vizuri, waoka mikate wa Chamazi Mbande Dar es Salaam, si ndio? Bidhaa bora. Lakini vile vile Singida Black Stars ikifanya vyema, taifa linazidi kumaintain. Taifa linazidi kumaintain zile nafasi nne ambazo za kimataifa kwa ushiriki wetu, kwa maana 2 klabu bingwa, 2 kombe la shirikisho. Kwa hizi timu zikiwa zinaenda nne, zinaenda nne, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ni mwema, tukifanya vyema tunaweza tukaongeza na ya 5. Zikiwa 5, mfano TRA au si ndio Tabora United zamani, na kuchukulia wewe leo hii watu wameenda kule, hivi ni Ali Hassan Mwinyi ule uwanja Tabora
Of course, Ali Hassan Mwinyi.
kama nakosea, watu wakienda kule Tabora, mimi nachotaka ni Tabora pale TRA. Watu watauza asali, watu watauza alizeti, watu watauza mchele, chochote ambacho kinapatikana wapi? Tabora. Kwa hiyo yule mama yangu kule Tabora, yule mama yangu kule Singida Liti, yule mama yangu sijui kule Chamazi Mbande kwetu Temeke, wale mama zangu kule watauza mama ntilie. Maanake uchumi utafanyaje? Uta stretch. Hawa ndugu zetu wa online media hawa kina Cawabe hawa, sports hawa wataongezeka zaidi interviews. Unaona hapa, yani klabu bingwa timu zisingekuwepo hapa, kusingekuwa na interview muda huu.
Ungepoa.
Kwa hii tayari ni ajira kwao, kwa sababu mimi ninavyozungumza hapa, wewe unafuatilia hapo Cawabe, una subscribe, una like, una comment, si ndio? Una share. Maana hiyo tayari inaitwa ni interactions. Wao wanapata viewers. Wakipata viewers, Cawabe kama kampuni inapata thumni. Ikipata ile riski, wanagawana hawa vijana nao wanapata riski. Ndicho mimi nachokipigania hapa. Kwa mimi nachoombea Simba ifanye vizuri, Azam sijui ifanye vizuri, Singida afanye vizuri, wote hao. Na wachezaji pia. Nixon, my dear brother, you are so so young. Yanga, Singida and now Simba. Bro, watu bado wanaamini katika wewe. Hizi klabu ni kubwa sana. Bado watu wanakung'ang'ania, una deni kubwa mdogo wangu. Ndio maana uko pale, yani hujatoka kwenye hiyo eneo la kwenye prime hizo klabu kubwa. Sijui kama naeleweka. Mimi na huruma ujue, kwa sababu na hofu ya Mungu. Sivai rozari hizi kwa urembo. Nina hofu ya Mungu. Mimi huwa nafanya ibada kabla sijafanya chochote. Kwa hiyo mimi nawaombea nyinyi kila laheri. Clatous Chota Chama. Huu ni mpango wa muda mfupi kwa sababu kwa sasa hawana njia ya kumpata X Factor kokote Afrika. Kwa sababu timu zote bora Afrika zipo kwenye michuano ya kimataifa. Nani atakupa mchezaji wake? Azam. Saizi utapewa Faisal saizi? Huwezi. Zamani Tanzania tulikuwa na kakanuni fulani hivi, Timu ambayo inashiriki klabu bingwa, timu za Tanzania zinaruhusiwa kufeed ile timu kuiongezea.